Tu washikaji tu wananipa maneno ambayo sielewi, kakimbia na Zuchu sio na nini, kwa mimi inaniuma, unajua anatoka na Diamond. Na basi atakuwa ananikosea sana sana. Inaniuma na mambo ambayo ananifanyia kwa saizi. Nitakuwa nampigia simu leo mpaka kesho. Na ipo siku watajikuta nimelala WCB pale nje kwa kumsubiria yeye. Yaani kwamba Zuchu basi sawa alikotoka. Mimi bado niko hapa hapa. Mimi yani kitu ambacho takifanya tahakikisha Diamond anashuka kimziki, tamuendea Msumbiji kwa babu yangu. Haki ya Mungu mimi nakuapia hapa tutaona.
Kipande cha Kinondoni tunaongea na ndugu yetu Mussa ambaye ametuita leo na machache kutuambia na kutueleza. Direct tunaenda kumsikiliza yeye ana lipi la kutuambia. Mussa, inakuwaje?
Naam. Fresh blaza.
Naomba kwanza nipate tathmini yako, niambie kwa nini umeamua kutupigia simu na kutuita na kutueleza hayo machache ambayo umepanga kutueleza.
Ni mambo ya mahusiano tu. Kuna mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Najua wengi wanamfahamu na unajua mahusiano, unajua mtu ukimwambia kitu mahusiano, mtu anaweza kuchukua kitu cha kawaida, kitu kinauma sana. Na msichana wangu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano na ni muda mrefu sana niko naye, na wengi wanamfahamu kama Zuchu. Zuchu ambaye sasa hizi ndo kasajiliwa kwenye lebo ya WCB. Umeona? Huyo alikuwa ni mtu wangu, tumejuana naye kitambo sana sana. Unajua nikaanza kuelezea hapa inaniuma na mambo ambayo ananifanyia kwa saizi.
Okay, umetuambia ulikuwa na Zuchu. Labda kwanza ukatuambia ulianza mahusiano na Zuchu mwaka gani na kipindi gani?
I say ni muda mrefu sana, inapita mpaka miaka 4 mpaka sasa ni miaka 4 imepita. Na kama miaka 4 saizi mpaka saizi yani ndio mahusiano yangu yamekuja kuvunjika mimi na yeye.
So labda unaweza kutuambia chanzo cha kuvunjika mahusiano yako na Zuchu ni kitu gani?
Unajua siku zote mtu unapokuwa hauna kitu unamheshimu mtu, mnaishi vizuri, umeona? Hasa baada ya kupata kile kitu, utaona tu mwenzako anakuwa na mabadiliko. Na namshauri kwamba mama, vipi? Unajua sauti yako, unapenda kuimba na una uwezo wa kuimba. Kwa nini usimwambie mama akamshawishi viongozi wale wa WCB akakuweka kule, naye unaweza kimasiala tu, tujue naongea kimasiala. Sasa kumbe ninapomwambia yeye na mwenyewe namuingia. Siku akaniambia, Mussa bwana, mimi nimeongea na mama, kaniambia tulifanya ile swala uliniambia. Namwambia swala lipi? Ananiambia kwamba nijiunge na lebo WCB. Mimi nikanachukulia kimasiala, maana kule kuingia kwenyewe kule ni moto.
Bwana do, bwana historia kweli kubwa. Sasa ikawaje baadaye na sasa hivi ukiwasiliana naye au mara ya mwisho kuongea naye na kuwasiliana naye ni siku gani labda?
Unajua nikimpigia simu mimi apokee simu zangu, sijajua shida ni nini. Na kwanza kitu ambacho kilinishtua mimi, alisafiri. Kwanza mara mwisho nipigie simu kwamba Mussa mimi nitasafiri. Mimi nikachukulia tu poa kwa sababu yeye amesoma nje, umeona, hajasoma Tanzania, kasoma nje. Ghafla ameondoka. Hasa siku nimekaa simu nashangaa kuna msanii anatangazwa WCB kwamba siku kuna msanii mpya. Kucheke namkuta Zuchu. Aisee, nilichoka bro wangu, nilichoka. Sasa hapo ndio nikaanza sasa kumpigia simu kiundani. Ni kweli ni yeye? Piga simu, ananiambia niko busy. Nitakupigia simu baadaye. Mimi najua kawaida kama nilivyozoea kuishi naye, najua kawaida. Nikimpigia simu, simu yake haipokelewi, umeona? Nikawa naingia na wasiwasi, umeona? Sasa ikabidi nimpigie simu Mudi nimuulize, wa Mudi vipi mwanangu, mbona nampigia simu?
Mudi, so Mudi ni nani labda?
Mudi ni ndugu yake yeye, umeona? Ni ndugu yake yeye. Sasa mimi baada ya kumpigia simu Mudi nikamwambia vipi, umesikia habari za Zuchu yuko WCB saa hizi? Mudi alishangaa, alihisi mimi nafahamu kutokana na mahusiano yangu mimi na Zuchu. Umeona? Alijua mimi nafahamu kama namtania. Mwisho wa siku nikamwambia njoo maskani, kweli Mudi kaja. Nikamwambia bwana, simu ya Zuchu hapa napiga haipokelewi mpaka saa hizi. Yeye anajua masiala. Akampigia simu, simu ikapokelewa. Mbona Mussa anakupigia simu upokei? Ananiambia sorry, nitampigia tu simu na nini. Basi ikawa mpaka sasa inaniuma sana, inaniuma kwa nini? Umeona?
Okay. So labda wakati uko na Zuchu hukufikiria kwenda kwao labda Kwa sababu kama ulikuwa na mahusiano naye, maana yake kwa familia yake, ndugu yake baadhi walikuwa wanatambua kama una mahusiano naye, au hii mahusiano yenu yalikuwa yako siri kati yenu?
Mahusiano yetu yalikuwa hapo siri na hakuna mtu labda tuseme Mudi ndio nilikuwa na ukaribu. Unajua katika mahusiano kwanza usitaki kujionyesha sana kwa watu, kila mtu ajue kwamba uko na nani, unajua ile wachawi wengi saa hizi. Kwa nikaamua tu usiri wangu mimi na yeye, na hisi ndio imekuwa fimbo kunichapia mimi kufanya ile siri ya kuto kila mtu atambue, na tulikuwa na malengo mengi sana, na ndio maana alikutaka mahusiano yetu yawe siri, yawe wazi. Unajua mambo yanaweza kubadilika. Umeona?
Okay. Na mpaka sasa hivi ukimpigia simu hapo hapokei kabisa, au ni labda anakata simu au inakuwaje?
Ndio. Apokei, na kama akipokea basi atakwambia atanitafuta mimi. Sasa mimi nakuwa na ile kiu kwamba atanitafuta muda gani, na mimi nalala mpaka saa 7 usiku, saa 8 niko macho, najua muda atanipigia simu. Mpaka asubuhi naamka hajapiga simu, hajatuma message. Mpaka saa hizi nikipiga simu yake ipokelewe.
Okay. Wewe unafanya kazi gani? Labda unajishughulisha na kitu gani?
Afu na uwezi amini, na Zuchu ndo kanifungulia biashara yangu hii hapa kama unavyoona, na uzauza nguo mitumba mitumba hapa, yeye ndo alinifungulia. Ndio. Ndio alinifungulia.
I say ni very sad news story by the way. Kama unaangalia sasa hivi, huyu anaitwa Musa anasema yeye alikuwa na mahusiano na dada ambaye anaitwa Zuchu. Kama alivyosema ni msanii ambaye kasainiwa WCB, lakini amemwacha na mahusiano yao yamekuwa kidogo yako tofauti baada tu ya Zuchu kusainiwa WCB. Sasa labda Musa, hem tueleze mpaka sasa hivi wewe, mpaka sasa hivi tunavyoongea sasa hivi hapa, umeamua nini mpaka sasa hivi kukifanya na kurudisha tena mahusiano yako?
Mimi naomba kama kuna kosa ambalo nimemfanyia Zuchu, anisamee au aniambie kosa langu ni lipi. Mimi bado namuhitaji sana sana. Tumetoka naye mbali sana. Unajua mpaka kwa kwenye mahusiano katika unaanza siku ya kwanza mpaka kutizama miaka 4 si kidogo. Unajua mtu yote anaweza kachukulia simple, umeona, lakini mimi inaniuma sana, inaniuma. Bro naumia. Inaniuma sana.
Kama Zuchu unampigia hapokei simu, haujaamua labda kutafuta uongozi wake kuwaeleza, au ndo unataka kutumia nafasi hii kueleza uongozi wake?
Unajua mi sauti yangu ni ndogo. Siwezi tu nikaenda sehemu tu nikaaminika kwamba nimeenda kuna uongozi wao kwamba sina mtaka Zuchu itakuwa sio. Kwa hiyo nimeona nyie ndio wenye njia rahisi ya kunifikishia mimi ujumbe kwake. Na muhitaji, naomba arudi, naomba nikumbuke. Inaniuma, yani hichi kitu kinaniuma. Umeona? Kwa hiyo nategemea sana nyie, na hisi kupitia nyie ujumbe utafika kwake. Umeona? Hata kama kuna kiongozi wake kule ambaye anajua ambaye kwa saizi yuko naye karibu kule, naomba aambie Zuchu arudi kwangu, bado namuhitaji sana ise, namuhitaji.
Nini ambacho labda unamwambia Diamond kwa sasa hivi? Anamfanyia vitu vingi sana Zuchu, anambrand, anamnunulia nguo, anamfanyia kila kitu. Kwa upande wako hii unaichukuliaje?
Unajua bro, mimi issue inaniuma sana. Yaani Diamond kama kweli anatoka na Zuchu, mimi naomba tu amwache. Yaani atembee tu na wote, lakini naomba kwa Zuchu. Zuchu naomba amwache bro. Zuchu nimetoka naye mbali, ananiuma. Ananiuma sana brother.
Kwa labda haujafikiria kumtafuta, labda kwenda pale kwenye lebo yao, labda
Hata kama nikienda pale tasikilizwa na nani? Yaani mimi namfuata Zuchu, mimi tasikilizwa na nani pale? Wa kunisikiliza mimi. Mtu akisikia tunaenda kuongea habari za Zuchu, hawezi kunielewa. Ataona kama mimi labda nazingua au vipi, lakini kweli ndio Zuchu mwenyewe kweli anaujua. Muona bro, Zuchu anajua kweli yote.
tutajitahidi kama tutaweza, tutafikisha ujumbe na Zuchu pia ataona kupitia hizi interview. Lakini sasa tunafanyaje? Labda mpaka sasa hivi uko upande wako unaamuaje? Yani binafsi unaamuaje yani, au ndio ukishaongea hapa ndo basi, au unaamua effort nyingine za kumpata demu wako?
Yaani hapo kitu cha kuamua, yani kusema kama naamua. Yani mimi bro, mimi nitakuwa na amani tu ni Zuchu akiwa karibu na mimi nitakuwa na amani. Sawa, kama kule kale mwenyewe ameelezea kuwepo kule WCB, kasajiliwa kule. Sawa, yote ni maisha na ni mipango ya kimaendeleo, lakini naomba asinisahau mimi, akumbuke alikotoka. Bado namuhitaji, akumbuke alikotoka. Umeona? Mpaka sasa siongezi bidhaa hapa, yani namfikiria yeye tu, umeona? Nakosa wateja kwa kumfikiria yeye, mimi siongezi biashara yote hapa katika nani ofisi yangu. Umeona? Yaani amenitia azimu, kila ninapofikiria kichwa kinanigonga, kichwa kinaniuma, sielewi nifanye nini. Umeona bro?
Sasa kama kakuacha, kwa sababu huenda labda sasa hivi Zuchu kashapiga stage kubwa, huenda labda yuko na mtu mwingine, labda yuko na bwana mwingine. Yeah, hapo sasa hapo wewe unaamua hapo ndo basi tena, au wewe unalipi la kuamua katika hapo?
Hapo ni ngumu ise. Nitajitahidi kwa uwezo wangu, nitapambana, nipambanie ili mimi Zuchu atarudi kwangu. Hawezi yani kwanza imani yangu inanituma kwamba Zuchu kwangu atarudi tu, atarudi. Umeona? Mimi na imani hiyo hapo. Siwezi kumwacha kabisa aende kwa mtu mwingine. Kama pesa au kama magari mali utafutwa, na imani nipo siku ile vitu nitavipata. Kwa hiyo asitumie ile fimbo kuona mimi sasa niko hali ya chini yuko juu akaniacha. Umeona? Kwa hiyo namuomba kama kweli ana moyo wa kurudi na mimi, kulia na mimi, naomba arudi. Mimi niko tayari hata kama kuna kosa nimefanya mimi nitamsamehe kila safi. Mimi bado namuhitaji sana, namuhitaji.
Sio yule ulizingua ndio ikapelekea Zuchu yeye ndio akakuacha?
Hapana, mimi siwezi kuzungumza naye Zuchu hata siku moja. Mimi naye tulikuwa na utani na anapenda sana matani yangu, nilikuwa nimekaa naye alafu utani wangu alikuwa amevutiwa sana. Yaani ninaweza kusema kwamba kichwa maisha tu ni jina limekuwa, pesa unazozipata labda ndio imekuwa ngao kwamba huyu utampeleka wapi tena, lakini mimi na imani ipo siku tu atanikumbuka.
Unaweza ukatusibishia wa kumpigia simu sasa hivi hapa?
Sawa, ngoja tupige. Na sidhani kama anaweza kapokea simu yangu. Hii hapa. Naweka loudspeaker bro.
Na inaita bana, pokea Zuchu.
Umeona kupokea simu.
Zuchu, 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 Zuchu.
Yaani brother unacheka lakini ikikukuta bro, mimi nakata.
Aisee. Sasa kama unampigia simu kila siku na simu apokei kama hivyo, unafikiri hapo tayari mahusiano tayari kuna dalili za mahusiano kuvunjika?
Aisee, mimi na yani kwa kumpigia simu kila siku apokei, na mimi naamini sitakata kumpigia, sitakata uamuzi kutokumpigia simu. Nitakuwa nampigia simu leo mpaka kesho. Na ipo siku watajikuta nimelala WCB pale nje kwa kumsubiria yeye. Yaani ipo siku mimi nitaenda pale ofisini kwao, nitashinda pale siku nzima mpaka atakapompata Zuchu, mimi ndio nitalizika nafsi yangu.
Hasa haujafikiria kwenda kwa mama yake kuongea naye?
Hapana, sijafikiria kwenda kwa mama yake kwa sababu hata mama yake mwenyewe alikuwa mahusiano yetu bado alikuwa bado hajajua kama mimi na Zuchu tuna mahusiano nini ya kimapenzi. Umeona? Anashuku kwamba huyu rafiki wa mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ile direct kujua kwamba huyu na Musa na mahusiano alikuwa bado, na mimi ingekuwa inanitilia ugumu kwenda kwa mama yake kumuelezea kwamba si Zuchu kanifanyia hivi, na hisi asingeweza kunielewa. Lakini kwa ile issue ambayo inatokea hapa kwa hii interview, hata mwenyewe ikimfikia atajua kweli kumbe kulikuwa na kitu hapa kati ya Musa na Zuchu, na sasa hata mwenyewe anaweza kanisaidia mimi kuweza kurudiana na Zuchu. Ndio.
Miaka 4 tangu umekuwa naye hamkufanya hata mambo fulani fulani, labda ikatokea mjauzito na nini?
Amna, unajua mimi nilikuwa najali sana hata uamuzi wake kwamba yuko shule anasoma, si unajua kwamba Musa mimi bado nasoma hivi na hivi na tuko vizuri. Akiniambia hata kama imetokea issue ananikumbusha, Musa kumbuka niko shule. Kweli na mimi nilikuwa napenda kwa yeye kunikumbusha mimi. Kwa tulikuwa makini na tulikuwa na malengo yetu, hata kwa baadaye mambo ya kuhusu familia yangewezekana. Umeona? Ndio.
Unajutia kuto kumpa ujauzito wa Zuchu?
Hapana, kwa nyuma nasema tuseme kwa nyuma sikujutia, lakini kwa saizi najutia kwa sababu sasa yuko sehemu nyingine. Najua saizi bado yuko shule na bado ipo kwenye lebo ya WCB. Kwa una imani da aisee, ningeondoka tena mimba yangu mimi ningefurahi sana. Kwa saizi najuta, maana ningefurahi sana kuondoka kwangu, yeye ni kutoka kwangu afu ikawa na mimba yangu, ningefurahi sana sana.
Ila unafuatilia kazi zake, nyimbo zake unafuatilia?
Nyimbo zake nazifuatilia, ndio nazifuatilia nyimbo zake. Kuna ametoa inaitwa Wana naifuatilia. Yaani ni bado siamini kama ni yeye Zuchu nilikuwa naishi naye mimi maisha ya ghetto, yani hivyo, yani siamini kama ni yeye.
Na wewe ndiye mtu ambaye umemshauri Zuchu aende akaongea na mama yake, akamshawishi Diamond ili mwisho wa siku asainiwe kwenye record label ya Wasafi, sio?
Ndio. Ni mimi mwenyewe ndo ambaye nilitumia nguvu yangu kumshawishi na akaniambia, yani kwanza mwenyewe alikuwa na uoga. Musa, nitaweza kweli? Namwambia wewe, mimi nakufahamu wewe. Mimi sijakaa na wewe muda mfupi, nafahamu kipaji chako, wewe una kuimba unaweza. Kimasiala, japokuwa nikimshauri vitu lakini bado nafikiria kwa akitoka huyu. Kwa sababu mimi najua yule ni mwanamke afu ni mzuri kama jinsi unavyomuona Zuchu ni mzuri, umeona. Kwa hiyo nikamshawishi kweli, akaongea na mama yake, amefanikisha na paka na kuniambia kama mama anaongea, ameongea na uongozi wa nani wa WCB. Hapana, mimi nimeshangaa tu siku inapostiwa kwamba kuna mtu ana nini anatangazwa kwenye lebo ya nini ya WCB.
Tuongee kuhusu duka ambalo Zuchu kakufungulia. Ile duka ametumia kama kiasi gani cha pesa na alikupa mwaka gani na ukafungua muda gani, na sasa hivi duka biashara inaendaje? Labda unaweza ukapiga tathmini yako hapo.
Biashara yangu mimi inaenda vizuri na gharama ambayo tumetumia hapa, ni kama milioni 3 kama sikosei. Kama milioni 3. Unajua ukiangalia unaweza kuona ni kitu kidogo kurekebisha mpaka frame ikae sawa, imetugharimu, umeona. Namshukuru Mungu napata wateja. Umeona, ni hivyo tu. Ndio kitu ambacho ameniachia, ndio kusema ndio kitu ambacho alichoniachia hapa ambacho nakisimamia mpaka saa hizi.
So hii milioni 3 alikupatia Zuchu mwenyewe, sio?
Alinipatia Zuchu mwenyewe. Na sio kwamba alinipatia yote milioni 3, hapana. Kuna kiasi ambacho mimi nilikuwa nacho mimi na kuungaunga, si unajua. Kwa hiyo nilipungukiwa kiasi kikubwa kwa akanipa milioni 2 jumlisha ya kwangu ikatumia milioni 3, tukawa tumefungua hapa.
Okay, na labda sasa hivi, yani sasa hivi nataka tuongee hapa kwamba Zuchu ni mrembo na wanaume wengi huenda watakuwa wanamtaka na kumpenda. Binafsi yako unamwambia nini pale direct yeye mwenyewe person, unamwambia nini yani ambacho unamwambia, then iwe kama ujumbe na message kwako ambayo inaenda kwake.
Naomba Zuchu basi sawa alikotoka. Mimi bado niko hapa hapa, frame yangu iko hapa hapa, nafahamu ilipo. Umeona? Nyumbani pale pale sijahama, bado niko pale pale. Yaani akiamua kunitafuta kwa namna yoyote, naomba aje atanipata, mimi nipo. Namuhitaji, bado namuhitaji sana, bila yeye yaani sielewi. Kama nilivyoongea mwanzo hapa, mzigo mimi sijaongeza mzigo wote hapa, nguo zile zile, umeona, namwazia yeye, umeona, kwa sababu kule aliko ni level nyingine, umeona. Mimi nikipita tu hapa tu washikaji tu wanipa maneno ambayo sielewi, kakimbia na Zuchu sijui na nini, kwa mimi inaniuma, unajua kama mwanaume inaniuma, ndio.
So scandal labda ambazo zinaendelea za Zuchu kudate na Diamond kutoka naye, uone hizi unazisemaje hizi? Unazizungumziaje? Yani ukisikia watu wanasema Zuchu this time around ana date na Diamond.
Aisee, kwanza mimi sitaki kuamini, na kama ni kweli anatoka na Diamond, la basi atakuwa ananikosea sana sana sana. Mimi ni mtu wa chini bado, umeona? Mimi bado ni mtu wa chini, ni mnyonge. Kwa hiyo kama ni kweli naomba tu hicho kitu bro, yani nionee huruma tu, amwache Zuchu. Kama yeye ni bosi wake kwa saizi, afanye tu mambo ambayo anasimamia katika kazi yake ya muziki, lakini kama anatoka naye atakuwa amenikosea sana. Umeona? Yani kama nilivyosema ni bora atembee na watu wasichana wote ambao anajua yeye anaweza akawapata, lakini kwa Zuchu ani nisaidie tu kumwacha Zuchu. Nimetoka naye mbali sana sana. Najua hata kama Zuchu akisikia hii issue kweli hata mimi itamuingia, anajua tulikotoka mimi na yeye. Tumetoka mbali sana.
Du, I say pole sana. Musa, nini ambacho utakuja kufanya endapo ukija kusikia Diamond ana date na Zuchu?
Yeah. Aisee, hicho kitu mimi yani kitu ambacho takifanya takisha Diamond anashuka kimziki, tamuendea Msumbiji kwa babu yangu. Haki ya Mungu mimi nakuapia hapa, tutaona Diamond lazima ashuke kimziki. Yaani kama anataka mambo yasiwepo haya, anacheza Zuchu wangu. Lakini kama akijibu sijui nisikie sio eti ana waje kwenye habari sio nisikie habari kwamba sio ana Zuchu ana mimba Diamond sio na nini na nini, takisha Diamond anashuka kimziki. Yaani malipo itakuwa ni hapa hapa. Haki ya Mungu mimi pia ni Msumbiji, mbona pafupi tu hapa. Ehe, yani hivyo.
Kwa hiyo unatuhakikishia Diamond akija akitembea na Zuchu kimziki Bongo tunamsahau kabisa.
Yaani habari ndio hiyo hapo. Msumbiji bado muhusu. Yaani Diamond afanye mambo yote lakini asije kajaribu kutembea na Zuchu. Kimziki atashuka Kabisa mimi naomba asikie maneno yangu haya, mimi naumia. Ina pia mimi naumia kutoka moyoni, na hapana ongea kutoka moyoni. Yaani si akajaribu kutoka na Zuchu. Umeona? Hivyo yani.
Haina noma, alikuwa Musa, tunaongea naye mengi kuhusiana na yeye na historia yake kwa ufupi, kuhusiana na mrembo ambaye yupo kwenye Bongo Flava industry mpya kabisa ambayo ametambulishwa WCB by the way. So tutaenda tayari kashatuambia mengi kuhusiana na career yake na hicho ambacho kimemuumiza kuhusiana na huyo ambaye alikuwa ni girlfriend wake anaitwa Zuchu. So for interview tucheck kupitia time.